Alright.
Oh yeah.
Jioni za tafrija of course kutokea Dar es Salaam. Na hii ni official countdown ya Amplifier kutokea kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni, Dar es Salaam, kukufikia popote ulipo. Kutanisho ni la Vido Vidox, Millard Ayo pamoja na Frida Amani. Right now ni time ya page number 1, paper number 1.
Naam.
Ni time ya paper number 1 sasa. Professor Vido Vidox ndo mida yake, ndo zama zake.
Yeah.
Yeah.
Eh bana, kama kawa eh.
Kama dawa.
Kama dawa.
Ah, leo ikiwa ni birthday ya Frida. Ma lazima tuanze hivi.
Ni muhimu watu watambue hili jambo.
Yes, na Frida ni rapper. Basi tunaye rapper Chin Bees pia kwenye page namba 1.
Nice.
Yeye yuko zake Amerika ya Kusini, na moja ya jambo ambalo anajivunia na kufurahia kwenye maongezi yetu ni kwamba kuwa rapper wa kwanza wa kwenda kuiwakilisha Tanzania Amerika Kusini.
Okay. Okay.
Anasema hamna rapper mwingine ameenda huko.
Amewahi kufanya hivyo.
Lakini pia amepeperusha bendera vizuri.
Hatari.
Weekend hii alikuwa aliperform, alikuwa kule Europe na akaperform kwenye tamasha moja linaitwa Kwaku Festival, kama umemuona.
Yeah.
Na uzuri anashare video shavu limerudi nini. So jaba katikati ilionekana kama kapotezana hivi, hajulikani yuko wapi, haijulikani anapitia nini.
Yeah.
Yeah.
Solo Amplifier page 1 imepata kibali cha kumpata huko huko alipo, na anatuambia kaenda kufanya nini, ukimya yake na mengine, lakini kubwa yuko wapi na anafanya nini haswa haswa.
Oh yeah.
Chin Bees.
Bwana, jana ndo nimetoka Holland, nimekuja Caribbean, sio vya Caribbean huku Amerika ya Kusini kunaitwa Suriname.
Okay.
Nimekuja huku kwa sababu ngoma yangu ambayo nimeachia juzi kati hapo inaitwa Upendo. Upendo inafanya vizuri huku yani. Kwa hiyo tunapozungumzia ni kwenye top 10 zao kwenye radio karibuni kubwa zote za hapa.
Okay.
So nimekuja huku kufanya interviews na kufanya special appearance pia kama show fulani kuitangaza nchi yangu, lakini last time nimefanya show kubwa sana ambayo sidhani kama kuna rapa yoyote aliweza fanya, kwa sababu nimefanya show inaitwa Kwaku Festival. Ni festival kubwa sana huku Europe.
Okay.
Nimeifanya na nimefanya vizuri na watu wamependa energy, watu wamependa track nilizo perform. So ni kitu kikubwa ambacho mimi mwenyewe pia najisikia faraja kuona kwamba mtu wangu pia unaweza uka cross border nje ya nchi. Najisikia faraja sana kwa sababu nimefanya show kubwa Holland na sasa hivi niko Suriname, America huku nafanya pia hivyo hivyo na represent nchi yangu. Yaani ni kitu ambacho najisikia faraja sana kama mtu wangu unaweza ukanifikisha sehemu kama hizi.
Okay, safi. Na nani ambaye yuko nyuma ya haya yote ni ambaye amekupa hizi connection kwa?
Kifupi nilivyokuja mwanzo Holland, sababu ni mara ya pili nakuja. Mara ya kwanza nilivyokuja nilikutana na viongozi wa festival, wakapenda kazi zangu, walipenda kazi, wakasema yo, tunapenda shows zako, tunaangalia show zako, tumeangalia kazi zako, so tunakupa hii opportunity ya kuweza kuja kufanya show kwa festival.
Okay.
Na kiukweli nimefanya na wamependa tena. So next time nadhani nitakuwepo tena kwa ukubwa zaidi kwa sababu wamependa kile kitu ambacho nimekifanya. So wapo watu behind ndio nafanya nao kazi ambao very soon nitaweka online kwa sababu bado tuko katika hayo maongezi, lakini kikubwa opportunity niliipata nikiwa Holland. Nikiwa Holland nilikutana na viongozi wakapenda kazi, wakanipa hiyo opportunity na nikaweza kuitangaza nchi yangu kiukweli kwa uwezo wangu, na nimependa na watu wamependa kilichofanyika.
Oh.
So I'm proud of it kuona hivi.
Safi sana, hongera sana Mnyamwezi.
Yeah.
Una muda gani toka umesafiri Tanzania, toka umeondoka nyumbani?
Sasa hivi na kama wiki ya pili hivi naenda.
Okay, lakini connection ya kuanzia Holland ili uko ulivyotoka ukaenda Holland, Holland ndio sasa hivi uko America au?
Yeah, Holland ni juzi kushinda jana ndo nimeperform Holland kwa festival. Kesho yake tu nikakamata ndege nikaja huko za Caribbean huku America. Yaani hapa ninavyoongea ni miguu mitatu na Brazil, naweza nikatembea hapa kwenda Brazil.
Okay, safi.
Umeona? Naweza nikatoka hapa nikaenda Guyana hapo.
Umetisha.
Hapa na New York ni kama two hours flight. Kwa hiyo niko America issue.
Nice. Tunakumbuka kuna kipindi ulitambulisha lebo yako na moja ya wasanii ambao ulisema utafanya nao kazi na yeye ni wa nje.
Yeah.
Yule jamaa vipi, iliishia wapi na bado mnafanya wote kazi ama makubaliano yaliisha?
Yule project anafanya na kama kuna project yake mpya ameachia inaitwa On My Own, I still support. Na still na support, lakini hao ni watu wengine ambao mimi nimefanya nao na ninafanya nao kazi, na still kazi nyingi zitatoka.
Oh.
Kama umeona nimeachia project yangu mpya juzi tu hapa wiki iliyopita, hata wiki nadhani haina, inaitwa Doa, ina kama 5 4.
Yeah.
Umeona nimeishoot huku huku Holland, na hiyo nao kidogo pia huko ameipokea, lakini Upendo, ngoma yangu ambayo niliachia na nimeishoot Holland, Upendo inafanya vizuri sana huku Caribbean.
Yaani ni ngoma pendwa. Yaani hata jana yenyewe nashuka airport nakutana na watu wanaipenda hiyo ngoma.
Okay.
Ni kitu ambacho mimi mwenyewe nimekuwa surprised, nikaona kumbe Kiswahili kikiimbwa vizuri na melody tamu kinafika mbali.
Oh, so kuna mtu ambaye alikusaidia kuzisambaza hizo ngoma kwa au amekutana nazo tu wenyewe YouTube na wapi?
Umeona? Na watu kweli. Sasa nilipokutana na huyo mtu nilipokuja mara ya kwanza Holland, hao watu nilikutana nao ambao mpaka nimekuja kwa festival, wao ndo wamenisaidia kudistribute huko America huko na baadhi ya nchi Holland mpaka sasa hivi yani tunavyoongea ni ngoma zinafanya vizuri. Of course bado nyumbani bado hawajanipa support ya 100%, lakini huku inapokelewa vizuri. Nyumbani kweli bado sijapata support ya hizo project nilizoziachia mbili.
Umemsikia eh? Project mbili, moja ni hiyo Upendo, nyingine ni ambayo ameitoa hivi karibuni inaitwa Doa. Hiyo Upendo ndio hiyo anaiongelea, imeingia kwenye chati za redio ambazo zinapatikana huko Amerika Kusini. Kuna chati ya top 30. So na yenyewe iko kule
Nice, nice. Unaona anavyoongea, nafurahi. Mimi nampendaga sana Chin Bees, ni mmoja ya watu wanajiaminia huyo.
sana.
Alafu pia yani nafurahi kwamba ana sound hivyo, which means huko vitu vimekaa sawa nini.
Yeah.
Yeah, kabisa.
Mungu amtangulie zaidi. Yule msanii alikuwa kumsaini alikuwa anatokea Suriname yule. Niliwafanyiaga interview kipindi nikiwa Bongo Flava.
Oh, okay, yes. Nakumbuka tulifanya press yao pia wakati anamtambulisha.
Niliwafanya. Yani na ilikuwa kuna energy nzuri. I'm glad imetoka, yani kaenda na yeka experience huko nini unyama.
Yeah, convo iliendelea. Ukimya wake hapa katikati vipi? Na sasa hivi kuna vitu vingine vinasimamiwa huko nyuma yake ama vipi?
Oh, yeah.
Oh, yeah.
Hapa nyuma kabla hujasafiri ulikuwa kimya. Ukimya ule ulikuwa unasababishwa na nini?
Niliachia ngoma na support ilikuwa ndogo. Niliachia ngoma inaitwa Upendo.
Okay.
Niliachia ngoma inaitwa Upendo na nimeshoot video kabisa, video nimeshoot Holland.
Oh. Mara kadhaa umekuwa unasema kiti chako, mara kadhaa umekuwa ukisema kiti chako hakijakaliwa na unaamini hakuna anaweza kukikaa.
Yaani video nimeshoot.
This time pamoja na hizi kazi unazofanya na
Ni kweli tukija kwenye swala trap hakuna msanii. Yes.
yes na yeah.
Tukija kwenye music, tukija kwenye trap music hakuna mtu yote kwenye trap na hakuna mtu yote amefanya trap ikaenda next level hapo TZ zaidi yangu. Mimi nimefanya trap imekopiwa hapo Uganda, Rwanda, Burundi na watu wamepata hela. Yaani unakuta mtu ni msanii mkubwa kupitia kazi ya Chin Bees. Umeshanisoma. Mtu anafanya maisha yake kupitia kazi ya muziki ya Chin Bees. Nimeshapiga sana kelele, nishapiga sana kelele kusota kwamba jamani naibiwa kazi watu wanaiba, watu wanachukua kazi kama ilivyo, wanairekodi, lakini bado nadhani ufuatiliaji ulikuwa mdogo. Ila kikubwa namshukuru Mungu, ngoma zangu mimi zina penetrate, zina cross border cause ni tofauti, ni real trap ambazo so rappers ambao watu wana rap kwenye mabiti ya trap. No, mimi nafanya trap music ambayo inasikilizwa na mtu yoyote kokote, anaweza ka feel vibe ya muziki. That's why nasema kitu changu hakijakaliwa. Kama sasa hivi nimeperform kwa festival, unaweza ukanitajia rapper yoyote ambaye ameperform festival Euro kubwa. Achana na hizi show naitwa sio kwenye kishow, unaona no festival kubwa kwa festival, unaweza ukaiangalia pale ukaona ni show kubwa kiasi gani. Kwanza ina miaka 50 Euro, umeona?
Okay.
So unaweza ukanitajia rapa yoyote ambao ameweza kucross hii mileage.
Sijasikia bado. Na umelipwa vizuri eh?
Yeah. That's why nasema hivi kijangu akikaliwa kwa sababu hiyo kwamba mimi naweza nisifanye ngoma nyingi, lakini hizo ngoma zangu mimi hazichui, sio bubble gum. Sababu tukizungumzia hakuna rapa mwenye ngoma kama Sebenza, hakuna rapa mwenye ngoma kama Kababa, hakuna rapa mwenye ngoma kama Pepeta, hakuna rapa mwenye ngoma kama Nyonga Nyonga,
Hapo rapa wanasikia vizuri lakini msikie tena anasema hakuna rapa kama nini?
hakuna rapa mwenye ngoma kama Gusa, hakuna rapa mwenye ngoma kibao ambazo mimi nimezifanya mimi. Cha kwanza sifanani na mtu yoyote, nafanya mimi. That's why sometimes wana hate kwa sababu nawaambiaga ukweli kwamba huwezi kuwa mimi, unaweza ukapata promo kubwa lakini ukawa huna muziki, yani sio issue. Unaweza ukapigwa promo ukapata promotion kubwa ukapata kusikilizwa redio zote hapo, watu wakakupiga, lakini muziki wako ukawa ni trash, muziki wako ukawa ni bubble gum. Yani nikisikiliza leo, kesho kesho kutwa sitaki tena, sitaki kusikiliza tena. That's what I do. Mimi nafanya kitu tofauti, fanani na mtu yoyote, hakuna mtu anafanana na mimi hapo kwenye industry, kuanzia kuimba mpaka ku rap.
Mmesikia marapa?
Yeah.
Hakuna mtu anayefanana kama Chin Bees kwa mujibu wake yeye.
Noma sana.
Anasema hakuna rapa kufanya hivi, hakuna rapa kufanya vile. Hapa katikati alikuwa na mvutano na Motra kipindi fulani hivi.
Na country pia.
Yes, hao wote ni marapa ambao wana yeye marapa vipi? Na juzi tena tukaona Motra na pamoja na nani na Moni wana ile vutana vutana. Yeye anazisikia hivyo vipi, anaonajionaje kiti chake?
Inachangamsha, yani ni kitu kizuri. Hatuwezi tu kukaa hivyo hivyo, lazima watu wagusane gusane kidogo ili game kidogo iwe tamu. Hapo ndo tunaonekana, unamuona kabisa, kumbe hapa kwenye hii sekta hapa mtu huyu ni best. Umeona? Sababu Motra akajitoa akaachia track. Watu wengine nao inabidi ambacho kinaenda ni kwanza kwa maingiano, tuachie track mambo yaende.
Yeah. Bana chini kwa
Lakini kwa mimi hapa niko tofauti. Mimi nasukuma game yangu to the next level. Kama tunavyoongea sasa hivi niko Amerika Kusini.
Yeah, hongera sana.
Umeona?
Sidhani kama kuna marappers wengi wamefika huku, sidhani. Huku ni mbali sana, labda Amerika. Amerika hapo marapa kibao wameenda, lakini huku Amerika Kusini sidhani kama ni marapa wengi. Yaani nadhani kwamba katika msanii ambaye anatangaza bendera ya Tanzania huku Amerika ya Kusini ni mimi, lakini watu hawawezi kuongelea hiyo kwa sababu ni Chin Bees, ila angekuwa mtu mwingine ingekuwa kelele everywhere, lakini kwa mimi hapa haongelei kwa sababu labda ni Chin Bees.
Okay, nafikiri sisi leo tunaanza kuiongelea na wengine watafuata.
Umeona?
Unatarajia kurudi lini Tanzania?
Tanzania nikitoka hapa naenda Belgium. Belgium pale kuna kinani tena naenda kufanya pale. Yaani Europe nzima kama nina kitua.
Oh, kwa muda gani?
Kama miezi kadhaa, kama miezi 5 4 narudi.
Na unatembelea nchi ngapi za Europe?
Europe hapa nitaingia Spain kidogo, nitaingia hapo Belgium, nitaingia Belgium hapo Antwerp, nitaingia okay, thank you. Nitaingia hapa nani UK, United Kingdom, like kuna kama nchi kadhaa hapa lazima nipitie kwa sababu tayari ni nani, nitaingia Denmark pia kuna mdogo wake Ed Sheeran kama unamjua anaitwa Alon Sheeran, na project naye pia ya music, umeona. So watu wanapenda tunachokifanya, so kikubwa nahitaji support ya Tanzania. Tanzania nipeni support, tuweze kufika pale, kwa sababu hata mwenyewe natumia nguvu kuweza kuweka jina letu na kuweka heshima yetu ya mziki kwenye nchi za watu. Watu hawajui Kiswahili lakini wanapenda vibe ya mziki. Unaweza ukaangalia kwamba ni kiasi gani mziki una nguvu na kiasi gani pia zile melodies na different flows ambazo ninazifanya kwenye track zina make sense, kwa sababu mtu anapenda pepe pepe tani mpaka anakuuliza maana yake na maana gani, lakini anapenda. Umeona, anapenda kababa yeye, anapenda Inogire, anapenda Nasebenza, Nasebenza inapendwa mno. Umeona, ni mtu ajui, lakini ukishamuelekeza tu na maana Nasebenza anakuambia yo that's my choice, you know. So ni kikubwa ambacho mimi mwenyewe familia yangu, my family support, and watu wote hata Tanzania naomba support yenu, kwa sababu mimi sina lolote, sio chochote bila Watanzania. Nafanya kila kitu kwa sababu ya Watanzania. Sifanyi kitu kwa sababu yangu, nafanya kwa sababu ya Watanzania, kwa sababu wao ndo wamenifanya niwepo hapa na wao ndo wamenifanya nifanye music na nifanye kitu ambacho nakipenda na wao wanapenda.
Betisha sana.
So, kikubwa ni support. Nimeachia Doa hiyo hapo, project mpya kabisa, nimeishoot Europe, nimeachia Upendo project mpya, nimezishoot zote Uholanzi.
Mmemsikia vizuri Chin Bees, eh?
Yeah.
Na Watanzania sasa akawaomba jamani, bila yeye atobo, bila nyie yeye hawezi kutoboa. So anawaomba sana, hayuko kashafika hadi Amerika Kusini ila amsemi. Unajua kama dongo fulani hivi. Yaani kwamba angekuwa mwingine kaja huku mngesema basi Amplifier page 1 tumesema kwa niaba yake.
Namna gani?
Yeah.
Naongera pia kwa kuperform kwenye ile festival, ni festival kubwa kweli.
Sure.
Yeah.
Sana.
Hongera sana Chin Bees bana, tuko na wewe vizuri tu, yani hatuja kuacha.
Kabisa.
Yes sir.
Page 1.
Oh yeah.
Page 1. Bana, shukrani sana kwa Vidonga, Vido Vidox kwa kuishi na sisi kwenye page number 1.
I don't know. Pamoja.
Paper number 2 coming up next ni Millard Ayo pamoja na Frida Amani kwenye jioni zetu za Amplifier, na Vido ndo anasimamia page number 1.
Birthday girl.
Lazima umalize hivyo.
Ah, kabisa.
Ni muhimu.